Jana Yanga wamepoteza ngao ya jamii ambayo wameitwaa kwa misimu miwili mfululizo mbele ya mtani Simba Sports Club. Hili kwa upande wenu ninyi mmelipokeaje?
So far hakuna mtu ambaye anaweza akafurahi timu yake ikipoteza. Sema kitu ambacho kidogo mimi kama shabiki wa Yanga, yani kimenipa furaha, yani ni ile performance tu yani ya timu yangu ambayo imefanya jana. Yani hiyo ndio kitu pekee ambayo nimejivunia, kwa sababu kama wachezaji tayari washapambana kwa level yao, na ukiangalia katika ule mpira wa jana baina ya Simba na Yanga, unaona kabisa Yanga walikuwa bora kuliko Simba. Sema kwenye mpira ni hivyo kwamba kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda na kutoka sare. Na kwa mechi ya jana ilikuwa ni lazima mshindi afanyaje, apatikane. Kwa hiyo kitu kikubwa ni matuta ndio aliamua kwamba nani achukue ngao, na nafikiri shida kubwa ni kwamba waamuzi wetu walishindwa kusimamia yani tafsiri za mchezo jinsi inavyotakiwa, kwa sababu hata ukiangalia baada ya mechi kuisha, ukiangalia comment hata za wachambuzi na watu wengi inaonyesha kabisa kwamba zile penalty za Yanga ambazo walipoteza, inaonekana mwamuzi pamoja na waamuzi wake wasaidizi hawakuweza kutafsiri sheria vizuri, kwa sababu kipa wa Simba alifanya makosa mengi. Lakini all in all, kwa sababu hatuwezi kubadilisha kilichotokea, mimi nawapongeza kwa ushindi, kwa sababu najua wao waliutaka sana ule mchezo tofauti na Yanga walivyokuwa wanautaka ule mchezo. Kwa hiyo nawapongeza.
Lakini kwa kikosi cha Yanga hiki mnaenda klabu bingwa hivi sasa na mtaanza kabisa hatua ya awali huko. Unakiona ni kikosi ambacho kinaweza kikafika mbali, na ikiwa msimu huu hakuna, ukitoka klabu bingwa hakuna kwenda shirikisho?
Kwa kweli ni changamoto, ni changamoto kwa sababu ukiangalia klabu ya Yanga so far karibia kila idara imekaa vizuri. Yaani tofauti ni mimi ambaye nimegundua ni kwenye eneo la washambuliaji. Yaani na admit tu yani kwamba pengo la Mayele ni kama linaonekana. Ila siwezi kuongea kwa 100% kwa sababu mchezaji ambaye amesajiliwa kwa ajili ya kukava nafasi ya Mayele jana alipata muda mdogo sana wa kucheza. Siwezi kusema kwamba yani hali itakuwaje, lakini kama atashindwa kukava ile nafasi ya Mayele kwa asilimia kubwa, ina maana tutapata kazi ya kuweza kupata ushindi, kwa sababu ukiangalia eneo la viungo tuko vizuri, eneo la ulinzi nyuma tuko vizuri. Kwa hiyo changamoto ni washambuliaji. Kwa hiyo mchezaji ambaye amechaguliwa kwa ajili ya mbadala wa Mayele kama ataweza kutumia nafasi vizuri, yani naamini tunaweza tukafika mbali kama vile timu inavyokusudia. Na katika hali ya kawaida, yani unajua baada ya Mayele kutoka, ukiangalia mzigo mkubwa wa klabu ya Yanga nikapewa Musonda. Na nafikiri katika hali ya kawaida kapewa mzigo ambao sio size yake. Kwa hiyo yeye mwenyewe kwanza anakimbia na mambo mawili. Anakimbia kupambania nafasi yake kama mchezaji, lakini pia anakimbia na mzigo ambao amepewa kwamba Mayele hayupo, mimi ndio mtu ambaye atakiwa nifanyaje niweze kufidia hilo gap ambalo halipo kwa sasa. Kwa hiyo nafikiri hiyo kitu ndio ambayo inapelekea sasa yeye yani kushindwa kuwa ile bora zaidi. Lakini akiweza kuhandle pressure ya mashabiki, nafikiri tunaweza tukafanya vizuri, hata yeye mwenyewe binafsi anaweza akafanya vizuri.
Tunamzungumzia hivi sasa kocha Gamondi. Ukiangalia mfumo wake na kile ambacho alikuwa anakifanya Nabi, unadhani hii Yanga inaweza ikafika mbali kwa mfumo wake wa ufundishaji kwenye kikosi cha Yanga?
Yeah, naamini. Naamini kwa sababu yani falsafa ya Gamondi, yani yeye kasema kwamba kitu ambacho anataka ni matokeo. Na ukiangalia Yanga inaanza ina press kuanzia nyuma kabisa. Na idara zote nyuma katikati ziko vizuri. Kwa hiyo kama ataendelea kumsikiliza mwalimu anachokitaka ili yani kuendana na hiyo falsafa yake ya ushindi, yani nafikiri timu inaweza ikasogea vizuri, kwa sababu Nabi alitengeneza timu na mabadiliko ambayo yamefanyika ni madogo. Kwa hiyo hata wachezaji ambao wako sasa hivi bado wanaendelea kupigania kile kitu ambacho Nabi alikifanya. Kwa hiyo wakijumlisha na hii falsafa ya Gamondi, nafikiri Gamondi sio kocha mbaya. Itatea haki timu.
Mnaiona wapi Yanga hii kwa msimu wa 2023-24?
Of course itakuwa ni changamoto kwa sababu kwa vigezo vya CAF sasa hivi ni kwamba ukidrop Champions League hakuna tena chance ya kushiriki shirikisho. Kwa hiyo nafikiri tuna kazi ya kufanya ili kuweza kufikia yale malengo ya klabu, kwa sababu malengo ya klabu ni kwamba klabu ifike kwenye makundi hatua Champions League. Kwa hiyo kama tutaweza kuboresha idara ya ushambuliaji vizuri, na mimi hicho kitu kinawezekana, kwa sababu hizi timu za awali ambazo tumekutana nazo, nikiangalia kikosi chetu jinsi kilivyo, yani tunaweza tukavuka kuingia kwenye hatua ya makundi. Yes.
Na malengo ya Yanga kwa msimu huu katika klabu bingwa, wao wamesema ni makundi tu.
Ni makundi, yeah. Yani
Kwa nini makundi?
ni makundi kwa sababu ni stage ambayo hatujaifikia kwenye Champions League. Kwa hiyo Hawezi kuweka malengo makubwa sana kwa sababu wakati malengo madogo tulikuwa bado hatujawahi kuyafikia. Kwa hiyo ndio maana wameweka kwamba kwa msimu huu wa mwaka 2023-2024 tuingie makundi. Kwa hiyo baada ya makundi sasa ndio tutajua, yani kulingana na aina ya game ambazo tutakuwa tunakutana nazo, ni rahisi hata mwalimu kubadilisha mfumo na kusogea kwamba tusogee mpaka makundi, mpaka hatua ya robo mpaka nusu finali kama ilivyo kwenye shirikisho tu. Lakini malengo ya msingi ni kufika makundi kwa sababu hatujawahi kufika makundi katika Champions League.
Okay, shukrani sana kaka.
Nashukuru sana.